Baada ya 24 nadhani ndio akasema hakuna uwezekano kufikia mwafaka. Na hayo ya tarehe 24, kabla hapo tulikuwa tena tumerudi kwenye tume kuomba sasa tuwe na mkutano na mwenyekiti wa tume Mina na mzee Butiku, tuweze kushauriana, tuone msimamo wa Chadema, msimamo wa serikali, msimamo wa CCM, tuweze kushauri tufanye nini. Nikampelekea ujumbe mwenyekiti kwamba tunaomba mimi na Butiku twende kuonana naye. Akanijibu kwamba kwa wakati huo hatakuwa na nafasi kwa sababu anakwenda mikoani kuhakiki uboreshaji wa daftari la wapiga kura na kuona mapendekezo ya mgawanyo wa majimbo. Lakini kwa kuwa tulikuwa tunaona jambo muhimu, nikampelekea ujumbe tena kwamba kama yeye hana nafasi, aruhusu aelekeze mjumbe yoyote wa tume ama katibu tuonane nao. Akanijibu kwamba haiwezekani kwa sababu wote hao hawatakuwa na nafasi. Kwa maana nyingine, sisi tulitafasiri kwamba tume haitaki kukutana na sisi. Sasa katika hali tuliyokuwa tumefikia kwamba Chadema kwa haya yaliyotokea kuanzia Kariakoo na 24 sasa hawatoka, tume inaonekana hawako tayari. Tukasema tuahirishe hii kwanza, kwa hiyo hatuendelee. Lakini matokeo haya yaliyotokea yana wasiwasi mkubwa. Nimeona yaliyotokea tarehe 24, msimamo wa Chadema wanasema kesi ya Lissu ni ya public interest na watu waruhusiwe kwenda kushiriki. Serikali inasema hapana, watu kwenda pale watazuia shughuli nyingine, kwa hiyo hakuna watu kwenda pale. Sasa imefika siku hiyo, watu wamekwenda pale, polisi wamekwenda pale. Serikali inasema hatutaki maandamano hapa, wamekwenda pale. Niliokuwa naangalia haikuleta picha nzuri hata kidogo. Serikali ilikuwa inaogopa kwamba ukija umati ule inaweza kuwa na vurugu pale. Wale watu wamekuja pale, hakukuwa na vurugu, hakukuwa na vurugu pale. Na hii sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza unakuwa na kesi ambayo ina public interest, unajua watu wengi watakuja kuisikiliza. Nilikuwa namuuliza president hapa, kwa sababu mimi miaka mingi sana sijaenda mahakamani. Wakati wetu ilikuwa ukiona kesi ni ya public interest, ile mahakama unatafuta mahali pakubwa. Kwa mfano pale High Court kulikuwa na court rooms ambazo ni kubwa, ndio kesi ya public interest unasema itakwenda huko kwa sababu watu wengi watakuja kuisikiliza. Na kama hapatoshi, unafanya utaratibu watu waweze kuifuatia nje ya mahakama ile. Kwa hiyo halikuwa jambo jipya limepata kutokea. Na hii sema hii mimi niliona ni sehemu ya tatizo kuzuia watu wa, lakini ni yale yaliyotokea pale, yaliyotokea pale. Polisi Kazi yao ni kulinda usalama wa wananchi na mali yao, na wanafanya hivyo. Kwa kawaida wanafanya kazi nzuri. Kwa kweli hakuna lawama kubwa kwa kazi ya polisi katika kulinda usalama wa wananchi na mali yao. Matatizo yanakuja polisi wakianza kushughulikia siasa. Huko nyuma tulipokuwa tunapata cases hizo za public interest, mahakama ilikuwa inashirikiana na polisi kupanga watu, na wakija wengi wanazungumza nao kwamba sio kwamba tunawazuia msiende kusikiliza kesi, sababu ni kwamba hakuna nafasi ya kutosha. Kwa hiyo ataruhusu watu kiasi fulani wataingia, wengine labda mtakaa mahali. Ndio ilikuwa inafanyika hivyo kwa kushauriana. Hapa ikaonekana ni mapambano, sio kushauriana, ni kwenye geti imezuiwa wasiingie, wala hujui kama kule kuna nafasi ama hapana, ni kuzuia. Na walivyokuja polisi hawakuja kwa njia ya amani, maana unakuja unashughulika na hili, uje kwa amani. Ukiona iliyotokea tarehe 24 na baada ya 28, walikuja kwa mtindo wa vita, uko kwenye uwanja wa vita, umejiandaa, una silaha, una magari mengi tu, askari wengi sana. Kwa hiyo una bunduki, una marungu, umevaa helmet, una mbwa, una farasi. Yani atmosphere ile ni kama uwanja wa vita. Hapo ndio tulifanya kosa la kwanza. Ingewezekana kabisa kusema hapa ni kweli hakuna nafasi ya kutosha, watakaoweza kuingia hawa wengine, ama wafanye utaratibu mwingine. Na nadhani teknoloji sasa imeendelea, wangeweza hata kuwa na screen mahali fulani wakasikiliza, lakini inaonekana kama mapambano. Kwa hiyo kwa upande wa serikali wanaona ni kulinda amani, kwa upande wa Chadema wanaona hii ni kuonea, na kila mmoja ameshikia upande wake. Nadhani hili la kesi hiyo kuna misingi, maana sijui, maana wakati wote huwa uamuzi ni wa mahakama, lakini hapa inaonekana uamuzi ulikuwa wa polisi. Turudi kwenye taratibu za kawaida, turudi kwenye taratibu za kawaida. Lakini ilikwenda mbali zaidi, na hii inasikitisha kidogo, kwa sababu ndio inapandikiza mbegu ya vurugu ya baadaye.